Ya kwamba wamepatia ni baada ya kocha mpya akianza kazi, kwa sababu tutasema leo wamekosea, kocha mpya akija akawasaidia wakafanya vizuri zaidi, tutasemaje? Na unakumbuka ya maneno niliyasema tena kwenye kipindi cha anaondoka Nabi anakuja, nikasema ningekuwa mimi ningesema Nabi abaki, lakini Gamondi anayekuja ndio atatuthibitishia viongozi wa Yanga wamepatia au wamekosea.
Gamondi.
Sasa hii nafikiri tungewaachia kwanza. Kocha mpya ndio itakuwa uthibitisho kwamba wao walichokifanya ni sahihi au walichokifanya ilikuwa ni kukurupuka. Akifanya vizuri maana yake walipatia, akifanya vibaya maana yake walikurupuka. Na kwangu mimi kwa mawazo tu ya kawaida nikasema kuondoka kwa Gamondi kama unaona kama hakuna ukawaida fulani. Yaani kwa sababu ni mechi mbili tu kwani Yanga bado hawajatoka kwenye track ya ubingwa, lakini nahisi katika mazungumzo ya uongozi na kocha hakukuwa kuna uelewano mzuri. Na inawezekana kabisa labda kuna kocha kuna vitu hakuvitaka, na nimeona maneno mengi mtandaoni, mara kikapu si cha Nabi, kikapu si Dube, si ilikuwa hivi na vile. Inawezekana mambo mengine yanatokea kwa sababu ndio wakati huu tukio limetokea, lakini waache Yanga sasa hivi wakirudi kucheza, aina ya uchezaji wao, aina ya ushindi wao, ndio tutagundua kwamba kocha alipatia, nani uongozi ulipatia kumtoa kocha au hapana. Na kwa sababu Yanga wana bahati kiukweli, bado wana wachezaji wazuri, wana nafasi ya kuinuka tena wakaifanya Yanga ikarudi kwenye track.
Kwa namna ambavyo performance ya timu imekuonyesha kwamba Gamondi amemiss na alistahili kuondoka kwa namna ambavyo timu yake ina perform na matokeo anayopata.
End of the day, ikifanya vizuri sifa ni kwa kocha, ingawa nyinyi hapa Tanzania kidogo tofauti. Timu ikifanya vizuri sifa kwa rais, ikifanya vibaya sifa, lawama kwa kocha, si ndio? Lakini kwa mpira wenyewe timu ikifanya vizuri sifa kwa kocha, timu ikifanya vibaya sifa, lawama ni kwa kocha, hawezi kukwepa. Kwa hiyo kwa ile bad performance inamwangukia yeye kocha. Uongozi wao utakuwa unaamua sasa kumbakiza au nani.
Romavic, rekodi zake kama zinawatisha watu kwa namna ambavyo zilivyo. Mwanzo kutokea TS pale Galaxy South Africa, anamzuka huyo, ana midadi, anaruka kwa mashabiki. Mmoja clip ambayo imeenea. Lakini pia kwenye moja interview yake amezungumza hapendi lifestyle ya wachezaji kwenye timu yake, party, pombe sio vitu ambavyo yeye anavikubali, na mchezaji akiwa miongoni mwa kutumia hivyo vitu yeye hatokubali kufanya naye kazi. Ukiangalia lifestyle ya wachezaji wa Yanga ni kama ina yale maneno yeye yanawagusa direct kwa wachezaji wa Yanga. Kwako
Wachezaji wa Yanga lifestyle yao ikoje? Wanakunywa pombe, yaani sijaelewa.
wanaonekana bata, Aziz Ki yuko bata, Tipsy pale, anaonekana Pacome, anaonekana Musonda, anaonekana Ucho, Wakwasi, yani wao wanakushisha nini zile.
Mimi kwanza nachokijua, siamini kama kuna kocha yoyote ataamini awajaze tank wachezaji wake uwanjani kwa kuwapa mazoezi ya kutosha, alafu waende wakaharibu wao kwa kwenda kufanya starehe. Hata kama ni Gamondi alikuwa anafanya, basi lazima wanamkimbia. Hawamwambii ukweli. Au ndio kuna wale machawa wanaozunguka wachezaji ndio wanawapeleka kwenye hayo mastarehe na kadhalika. Ingawa hapa chawa naweza nisiwalaumu sana, na walaumu wachezaji wenyewe kwa sababu wao ndio wanapaswa kujua wajibu wao ni nini cha kufanya kwa ajili ya kulinda afya yao, kulinda fitness yao kabla hawajarudi uwanjani. Sasa alilolisema coach is so obvious, haiwezi kawa sifa ya kumfanya aonekane kazungumza kitu cha maana sana, kwa sababu kocha yoyote hawezi kukubaliana na upuuzi huo kwa mchezaji. Lifestyle, kwa maana kuna time ya kufanya hivyo vitu, na kama mchezaji anapendeza, anapiga jinsi yake nzuri, imechanika na nini, hiyo ni safi, hiyo inapendeza. Lakini kama mchezaji hawezi kujilinda ili kuja kuwa na msaada kwenye timu, basi ni hasara kubwa kwenye timu na ni tatizo kubwa kwenye timu, na siamini kama kweli kweli inatokea wengine walikuwa hawalijui. Sasa hivi kama kocha ataweza kudhibiti, basi maana yake hata uongozi na wenyewe unatakiwa umsaidie kudhibiti, na ikiwezekana wapunguze wale machawa wengi kuwasogelea wachezaji. Mfano mimi issue ya Hamisa Mobetto, ninyi mlichukulia kama issue ya kufurahisha na nini, kama propaganda, kama kiburudisho, si kama promotion ya jezi, lakini those was a thing very unprofessional. Very unprofessional kwenye mpira, kupandishana pandishana kina dada, si kuvalisha, si nguo, si kufanyaje, yani kwa ni vitu vya hovyo kabisa.
Lakini wanasema hata Barcelona walikuwa na push penzi la Shakira na Gerard Pique.
Halijawahi kuwa pushed. Mimi nimemfanyia interview Gerard Pique. Ndio Mtanzania pekee nimeongea na Gerard Pique uso kwa uso kwa maana ya interview. Kama kuna mwingine yoyote huko muite, awe ni mwandishi, mchambuzi, sijui msemaji, mhamasishaji, mbingirishaji, wewe muite aje aseme. Mimi nimeongea na katika 15 minutes zangu nilizofanya interview naye, alisema bana, nataka kwenda kumwahi Shakira, na akasema yuko nani sana kwenye time. Barcelona they don't care about wewe uhusiano wako ni nani. Mfano ukiangalia Messi amekwenda Barcelona akiwa na miaka 13. Penzi lake yeye ni yule ambaye alianza kusoma naye shule kwao Argentina kule kwao, anaitwa Antonella. Antonella ndio mama watoto wake hapa. Hawajawahi kupusha, hawajawahi kunani. Hawana muda wa kupusha uhusiano wako na nani. Rafiki yangu mwingine Barcelona mimi ni Eric Abidal. Si ndio? Kwenye interview yangu naye kazungumzia kwa nini alibadilisha dini na yule mpenzi wake aliye naye ambaye ndio mke wake mpaka sasa hivi. Hakuna mambo ya kukupushwa wala nini. Kwa hiyo ukisikia mambo ya kukupushi ni mambo ya hovyo tu unayasikia ambayo yanajaribu kutaka ku qualify au kuongeza nguvu kuonyesha kwamba ile issue ya Hamisa Mobetto na yenyewe ni jambo zuri. Lakini ninaamini watakuwa wamejifunza. Ninaamini wakati mwingine hawezi kupandisha watu kuvalishana majezi pale kwenye nani. Inapendeza sana vitu vya mpira viende kwenye utaratibu sahihi wa mpira. Na tuondoe kuwa wajuaji tuliopitiliza. Na kama tunataka kufuata au kubuni vitu, basi tubuni vitu ambavyo vinaendana na mpira wenyewe. Mambo ya Aziz Ki na Mobeto, sasa hivi Aziz Ki kwenye kiwango chake kimeporomoka. Inawezekana kimeporomoka kutokana na mambo yake mengine, lakini anawezaje kukataa lile jambo la Hamisa Mobetto? Inakuwa ni vigumu sana kwa sababu ndio tumeliona hadharani. Kwa hiyo mimi ninaamini wamejifunza, na kama watakuwa hawajajifunza, wacha itawaadhibu tena. Sababu football ndio iko hivyo. Mimi nilikwambia football haikupi nafasi ya wewe kufanya kile kitu cha hovyo kila wakati na ukaendelea kuwa salama, hata kama unajua kuzungumza sana na maneno mengi. Si unaona sasa hivi watu wote walikuwa wanaongea na makelele, sio wamekuwa wapole. Hii ilikuwa nafasi ya kuonyesha mpira una nguvu yake, wanapaswa kuheshimu mpira. Sasa warudi, Yanga itafanya tena vizuri, ikifanya vizuri naamini hata kuzungumza kwao utakuona utakuwa kwa staha na kwa utulivu, kwa sababu watakuwa wanajua hawaijui kesho itakuwaje. Na football ndio iko hivyo, leo inakupa furaha, kesho inampa furaha mwingine. Nilikuambia kwa nini tunaipenda football, kwa sababu huwa inagawa furaha. Leo inawapa hawa. Ukiangalia wiki hizi mbili zote, nafikiri majonzi ilikuwa kwa wana Yanga, na mimi bahati nzuri nikashindwa kushiriki nao kwa sababu sikuwa nyumbani hapa, lakini nimewaonea huruma.
Lakini rekodi za kocha kwa Ramovic unazizungumziaje kama zilikuwa za kasi?
Mimi pia zimenitisha. Nimeona timu yake nafasi iliyopo, nimeona percentage ya winning zake, losing, lakini draw imenitisha. Lakini nikajifundisha kitu. Nakumbuka wakati Babu Chebe anakuja Simba, hakuwa na record nzuri. Alikuja akiwa anaonekana kabisa si kocha bora, lakini akaja akafanya vizuri. Makocha yanakuwa hivi, anaweza akatoka sehemu fulani hakufanya vizuri sana, lakini akaenda sehemu kulingana na quality ya wachezaji, labda na aina ya mfumo wake yeye vikaendana, basi akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kocha anakuja, tusimhukumu kabla hajafika na kuanza kazi yake. Hebu tumwache aianze kazi, alafu sisi tutamjaji kutokana na mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Tutakuwa tumeshajua kama ni kocha mzuri au la. Lakini ninaamini kwa wachezaji atakao wakuta kwenye kikosi cha Yanga, kama atakuwa na vitu vizuri hata kwa 60% itaisaidia Yanga kurudi kwenye nafasi yake. Na ukizingatia sasa hivi wachezaji watakuwa wanataka kuonyesha mashabiki walikosea, wameteleza, hawakuanguka, wanataka kuendelea. Kwa hiyo naamini watacheza kwa nguvu, kwa juhudi, watazitumia nafasi na kufanya vizuri, kwa sababu hata katika zile mechi Yanga wamefungwa, wamepoteza nafasi sana, kama unakubaliana na mimi. Kwa hiyo wakizitumia tu zile nafasi wakazigeuza kuwa faida, mimi ninaamini kabisa Yanga itarudi na itafanya vizuri, na hapo tutaanza kumsifia kocha tena. Lakini kama atateleza bila ya uoga, tutamsema kweli.
Sawa, mechi.